Kuna wengine hapo walitamani watoto wao wapate haya mafunzo, lakini idadi ni ndogo. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kupeleka mapendekezo kwenye ngazi ya mkoa, waone umuhimu wa kutuongezea ikama ya watoto hawa ili na sisi tuweze kupata vijana wengi ambao watahitimu mafunzo haya. Lakini kwa kweli mimi nimefurahishwa zaidi kuona kati ya 99 42 ni watoto wa kike. Kina mama oye! Sasa hivi watoto wa kike wana imani kubwa sana kwamba wakisimama wanaweza bila ya kuwezeshwa. Hongereni sana wahitimu 42 wasichana, hebu simameni waone, kwa maana pale walijua labda wote wavulana, wale wasichana 42. Makofi mengi kwao.
Yetu kumwandaa askari wa jeshi la akiba kuingia vitani wakati wowote rais anapotangaza kwa adui mtarajiwa. Pia kujifunza mbinu za kivita vinavyotarajiwa na mikakati ya kukabiliana navyo, upelelezi, silaha na ulinzi wa umma unaoambatana na aina ya adui mtarajiwa, kulinda maeneo yetu wakati wa amani na wakati wa vita, kumtambua na kumbaini vibaraka waliomo nchini na adui wanaokusudiwa kuvamia nchi yetu, kuwa macho wakati wote na vitendo vya uchochezi, uzandiki, hujuma, ujasusi na upotoshaji dhidi ya taifa letu na kutoa taarifa mara moja kwa vyombo husika. Pia napenda kuwakumbusha vijana kuweka mfumo mtandao wa ulinzi wa raia, Civil Defense Network, kwenye sehemu za uongozi wa utawala na uzalishaji wakati wa amani na wakati wa vita.
Katika mafunzo ya darasani ya Jeshi la Akiba tumejifunza mbinu za kivita, ujanja wa porini, uraia, silaha ndogo ndogo kama vile SMG na SRA, huduma ya kwanza, zimamoto na uokoaji, TAKUKURU na jinsi ya kukabiliana na wanyamapori TAWA na TANAPA, sheria za kijeshi na utimamu wa mwili PT. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna baadhi ya masomo tulitakiwa kujifunza, lakini kutokana na kubanwa na majukumu yao wahusika wa vipindi hivyo walishindwa kuhudhuria vipindi vyao. Tunaomba kwa kozi zijazo wahusika wajitahidi kufika kwenye vipindi vyao ili kufikia lengo. Kutokana na hali ngumu ya maisha miongoni mwetu, kumekuwa na changamoto za upatikanaji wa combat na buti. Hivyo tunaomba halmashauri yako ipange bajeti maalum ili kuweza kusaidia vijana kwa kozi zijazo na kufanikisha lengo kwa vijana wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa mafunzo haya ni muhimu kwa taifa letu, tunaomba yapewe kipaumbele kama majeshi mengine nchini kwa kujengewa kambi kwa ajili ya mafunzo mbalimbali yanayohusika na jeshi la akiba.
Ukiangalia mafunzo ya vijana hawa haina tofauti na mafunzo ya kijeshi. Kwa kweli ndani ya wilaya Bagamoyo, hususan katika kata hii ya Yombo, tupata askari hodari ambao naamini kama ilivyosema katika risala yao, tuwape fursa tuweze kuwatumia kwa kazi mbalimbali, wanaweza kuokoa maisha ya ndugu zao Bagamoyo. Lakini kama walivyoeleza, tumejifunza mambo mengi kuhusiana na tembo, ukakamavu na mambo mengine. Naamini sasa vijana hawa kwa kuwa wamejifunza na wana uwezo, tukatumia vizuri, mambo yanakuwa vizuri sana kwao, lakini kwa taifa letu na wilaya yetu ya Bagamoyo.
Haya mafunzo yamenisaidia mambo mengi sana. Kwanza tumejifundisha mbinu za kutoa huduma ya kwanza kwa watu waliojeruhiwa au kupata tatizo lolote za moto au kuingia kwenye maji. Pili, tumefundishwa mambo ya kujihami na wanyama pori, mfano tembo anapovamia kijijini tunaweza kujihami. Tumefundishwa mbinu za kuzima moto. Katika masomo ya darasani tumefundishwa mbinu za kivita, tumefundishwa ujanja wa porini na tumefundishwa ukakamavu vile vile. Ninawashauri vijana wasiyapuuze mafunzo ya mgambo.
Mafunzo ya mgambo ni muhimu na ni ya lazima kwa kila mwananchi. Kwa kweli anakufanya kuwa mzalendo, kuwa mkakamavu na kuwa mfano katika jamii.